BMG pamoja daima.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni taasisi ya serikali inayofanya kazi chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kazi yetu kubwa ni kutangaza fursa za uwekezaji kwa wazawa na kwa wageni. Na kazi yetu nyingine ni kumwezesha mwekezaji aweze kupata vibali vya kuweza kuanzisha miradi yake hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, ili mwekezaji aweze kuanzisha mradi wake hapa nchini, atahitajika kupitia takribani taasisi 10 ili aweze kupata vibali ambavyo vinastahili. Kama mnavyofahamu, hizi taasisi pia ziko kwenye point tofauti tofauti. Unaweza kukuta taasisi nyingine iko point A, nyingine point Z, nyingine point F, nyingine point C. Inakuwa ni usumbufu kwa mwekezaji. Kwa hiyo ili kupunguza usumbufu huo, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kinafanya kazi zake chini ya mfumo unaoitwa huduma za mahala pamoja. Maana yake ni kwamba maafisa wa serikali kutoka kwenye hizi taasisi ambazo zinatakiwa kutoa vibali kwa wawekezaji ziko mahala pamoja chini ya ofisi za Kituo cha Uwekezaji makao makuu Dar es Salaam. Na huduma hizo au taasisi hizo ndo kama mnavyoona lile bango liko pale. Ukitaka mtu wa kusajili kampuni BRELA wako pale, OSHA kwa ajili ya usalama kazini yuko pale, TRA kwa ajili ya kushauri wawekezaji masuala ya kikodi yuko pale, Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kushauri wawekezaji masuala ya ardhi, wote wapo TIC. Na labda kikubwa zaidi, ili kusogeza huduma zetu kwa wadau, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kina ofisi za kanda. Kama hivi leo nazungumza moja kwa moja kutokea kanda ya Ziwa, ofisi za TIC, tukishiriki katika maonesho ya wafanyabiashara ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa Watanzania ili waweze kuona umuhimu wa kushiriki katika uwekezaji. Ndugu waandishi wa habari, ni vyema Watanzania wakatambua kwamba Tanzania inajengwa na sisi wenyewe. Tanzania inajengwa na wajasiriamali wa Kitanzania. Hivyo ni vyema tukaungana pamoja tukapeana elimu namna gani ya kuweza kushiriki kwenye masuala ya uwekezaji. Na ndio sababu tuko hapa. Hivyo nitumie pia fursa hii kuwaalika Watanzania waweze kutembelea banda la Kituo cha Uwekezaji Tanzania ili waweze kupata elimu ya uwekezaji kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu Tanzania. Sekta au eneo ambalo tunavutia uwekezaji kwa sasa hivi ni viwanda vya kutengeneza madawa na vifaa tiba. Takwimu zinaeleza kwamba zaidi ya 90% ya bajeti ya Wizara ya Afya inatumika kununua madawa na vifaa tiba kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi msukumo wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni kuhamasisha viwanda ambavyo vitaweza kutengeneza madawa na vifaa tiba. Eneo la pili, ndugu mwandishi wa habari, ni viwanda vya kutengeneza mafuta ya kula. Takwimu pia zinaeleza kwamba 60% ya mafuta ya kula tunayokula hapa nchini yanaagizwa kutoka nje ya nchi, kitu ambacho kwa kweli ni changamoto kwa nchi, kwa sababu ukiangalia rasilimali za kutengeneza mafuta ya kula tunazo kila mahali, tunazo kila mkoa. Hivyo Kituo cha Uwekezaji Tanzania katika awamu hii pia imejikita zaidi katika kuhamasisha viwanda vya kutengeneza mafuta ya kula. Eneo lingine pia ni kuongeza thamani madini. Mtakumbuka hivi karibuni au kwa kipindi cha nyuma wawekezaji au baadhi ya watu walikuwa wanachukua mchanga wanapeleka nje ya nchi, lakini imekuja kugundulika kwamba bado sio mchanga peke yake, kuna madini ndani yake. Hivyo Kituo cha Uwekezaji baada ya kutambua hilo hitaji, pia tunahamasisha wawekezaji wa kuja kuweka mashine ambazo zitakuwa zinachenjua au zinaongeza thamani kwenye madini. Kikubwa zaidi, ndugu waandishi wa habari, kama tulivyosema awali kwamba Tanzania sasa hivi inaelekea kuwa Tanzania ya viwanda. Viwanda vinalishwa na mali ghafi. Kwa hiyo nguvu pia tunazihimiza katika sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ndo chanzo kikubwa cha mali ghafi kwa ajili ya viwanda hivi ili viweze kuzalisha au kuongeza thamani hayo mazao kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa sekta nyingine ambayo tumejikita kwayo ni kwenye sekta ya kilimo.
Maeneo yametengwa kwa mkoa wa Mwanza, ukizungumzia wilaya ya Ilemela, tunayo maeneo ya Nyamhongolo, eneo ambalo ni zuri kabisa, lina eka kama 189 hilo. Taratibu zipo zinaandaliwa ya kuweza kuya survey na kukata viwanja. Lakini pia Ilemela kuna eneo lingine ambalo ni nyuma ya airport, pale kuna eka nyingi za kutosha, ni zaidi ya eka 600. Kwa upande wa Misungwi kuna hekta zaidi ya ekari zaidi ya 2000.
ambazo ziko eneo kabla ya kufika Misungwi na yenyewe inasubiri survey. Magu kuna Bundilia, eneo linafanana hilo ambalo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji na kwenye survey zinasubiri kufanyika, lakini maeneo yamekuwa earmarked kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda na sekta zingine yeah. Na Kwimba pia. Kwimba pia nao wametenga eneo, kwa sababu hizo ni juhudi za makusudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mongella, ambaye anahakikisha kwamba maeneo hayo yanatafutwa uwekezaji.
BMG pamoja daima.